Kwa mara nyingine, kiongozi wa Azimio hapa kurejelea maandamano kwa kishindo pindi tu Ramadhani itakapokamilika. Jina langu ni Ken na hii ni ndani ya Kenado Media kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa nipe masikio nikupe habari kamili. Kinara wa Azimio Raila Odinga ametangaza kuwepo kwa maandamano pindi tu Ramadhani itakapofika tamati. Akiongea katika maeneo ya Mfangamano, kiongozi huyu aliandamana na vigogo wengine wa mrengo huo. Miongoni mwa viongozi hawa kulikuwepo na Kioni, Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya, Martha Karua na wengine wengi. Hata hivyo, viongozi hawa walilalamikia hali ngumu ya maisha, ufunguzi wa seva za IEBC na ununuzi wa wabunge. Viongozi hawa walirai wananchi kuwaunga mkono kupitia maandamano ambapo wanaamini kuwa ni kupitia tu maandamano ndipo Kenya itakapojitoa katika hali ya ukoloni mamboleo. Fauka ya hayo, viongozi hawa walilalamikia utendakazi mbaya kutoka kwa polisi hasa wakati wa maandamano. Hapa nimekuandalia video ya kinara huyu akizungumza. Hebu tazama kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Nakwambia hiyo tear gas ilikuwa ni kali, lakini tulivumilia. Sasa tunaenda round 2. Tutang'ang'ana, tutang'ang'ana hadi mwisho. Sasa mimi kwanza nimejaribu kwenda kuongelesha rafiki yangu Uhuru akuje nisaidie. Uhuru amesema hapana. Uhuru amesema hii maandamano ni noma, hapana. Sasa mimi nimeamua kuchukua ile group yangu ya wale wa Kenya kawaida. Iwe chini kwa hoi. Nirudi kwa maandamano. Mimi nitakuwa nabeba maji. Hali ya maisha imekuwa ni ngumu. Juzi tulilala njaa. Juzi niliomba unga ya ugali hapo kwa Eugene Wamalwa. Sababu Eugene unajua ni Mluhya, hawezi kosa unga kidogo. Unga imekuwa ni bei ghali, siwezi afford. Kama mimi Raila mwenyewe siwezi afford unga. Sasa Mkenya kawaida atafanya nini? Sasa mimi naambia hata Uhuru akuje twende maandamano. Tukule tear gas, ama apigie Ruto simu amwambie hiyo tear gas yapunguze makali. Tutajaribu tu, tutang'ang'ana, tunang'ang'ana hadi mwisho. Sawa sawa. Msiogope.